Spurs Burnley.
Ni game ambayo nadhani Spurs wanatakiwa washinde, of course. Na moja kati ya vitu ambavyo kocha Ange Postecoglou lazima avibadilishe,
Mechi ya ligi kuu hii. Atachezesha kikosi cha kwanza.
anatakiwa, kwa sababu Spurs wanahitaji kombe. Mara ya mwisho Spurs wamebeba kombe mwaka 2008. Haiwezi kuwa validation kwake Spurs kufunga tu magoli na kucheza mpira mzuri. At some point lazima kombe lipatikane. Kwa hiyo nadhani anatakiwa achukulie kombe la FA very seriously kwa sababu iko ndani ya uwezo wao.
Nafikiri Kompany ndo anapaswa zaidi kuweka kikosi chake kile kile cha ligi kuu ili kuona walau, kwa sababu hapa ni mtoano, unajua ukipigwa unaweza ukajikuta uko mbele, na Ange Postecoglou lazima atafanya mabadiliko tu kwa sababu ana kikosi cha aina, ana aina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha chini. Hii ndio nafasi ambayo anaweza kuwapa kucheza, kwa sababu pia unajua mwalimu, wakati una manage kikosi kuna watu ambao unazungumza nao kwamba bana, wewe the way I see you, kuna mechi ambazo utacheza mechi ya FA, utacheza mechi hii hapa, sio ya Carling Cup, utacheza huku. Sasa imefika wakati tena tunacheza na Burnley, huwezi kunipa wakati huu, utanipa wakati gani? Lakini Burnley mimi naamini kwamba kama watashuka daraja, kama wataendelea kupata matatizo yoyote, this is the time ambayo wanaweza wakatoboa. Kama unakumbuka kuna timu si West Bromwich, si kwa timu Wigan wanateremka lakini wanashinda FA.
Wigan iliyomshinda, walishinda kombe la FA.
Hata pia nani ya Birmingham mwaka 2012
Yeah.
Yeah, Birmingham.
Yeah.
wanaifunga Arsenal kwenye fainali Obafemi Martins zile,
Yes.
Yeah.
lakini baada ya kama wiki 3 wanashuka daraja.
Shuka daraja.
Wanashuka daraja. Kwa hiyo hii ndio njia.